Ameacha na amekuja kusema nasi kwa nia njema. Karibu sana sana.
Ndugu kiongozi wa dini hii ya Kikristo pamoja na wafuasi wake, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu kiongozi, mimi kwa jina naitwa Rashid Ali Othman, ni katibu wa siasa na uenezi mkoa huu wa Kaskazini Pemba kupitia CCM. Dhamira yangu ya ziara yangu hii kubwa ni jukumu langu kutembelea viongozi wa dini zote pamoja na waumini wao ili kuimarisha umoja na upendo ndani ya nchi yetu. Kabla sijawa katibu wa siasa na uenezi, nilikuwa katibu wa Friend of Mwinyi, lakini nilipita maeneo mbalimbali ya kidini nikawaambia viongozi wa kidini kwamba tumwombee Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, na kwa kipindi kile alikuwa hayati Magufuli dua ili wawe viongozi bora na watuongoze watuletee maendeleo ndani ya taifa letu. Na viongozi hawa walifanya hivyo, wakaombea dua viongozi wetu. Kwa hiyo leo nimekuja mbele yenu viongozi wa dini pamoja na waumini kuwashukuru kwa dua ile mliombea viongozi wetu wa nchi, na mpaka leo wanatuongoza vizuri. Lakini sasa nimekuja kwa ngazi nyingine, nimekuja kama mteule wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mama Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Rais Hussein Hassan Mwinyi ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wameona busara kuniteua mimi kuwa katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Kaskazini Pemba. Basi mimi leo nimekuja kama kiongozi wa chama ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba, niwaombe viongozi mwendelee kufanya ibada kwa uhuru na umoja na mshikamano, wala msiogope, kwa sababu nchi hii ni moja, na katika katiba ya Chama cha Mapinduzi, ukipewa kadi ya Chama cha Mapinduzi, kuna kifungu kinasema kwamba binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja. Inatosha kipengele hicho kwamba dini zote, madhehebu yote, tunarudi kwenye ubinadamu kama sote ni ndugu, na tunafanya ibada kwa maeneo, kila mmoja na dini yake inavyompa kufanya ibada. Hilo ni la kwanza. La pili, naendelea kuomba tena kiongozi wangu kwamba tuendelee kumwombea dua viongozi wetu wa nchi ili waendelee kutuletea mazuri ndani ya Tanzania, lakini ndani ya Zanzibar. Lakini tusisahau kudumisha umoja, amani, upendo na usalama wa maeneo tulionayo, kwani amani ikiondoka hatutapata muda wa kuja kufanya ibada humu. Tusishawishike wala tusichokozeke, tuamini dini ndiyo sehemu ambayo tunapata chakula cha roho. Wakati nimekuja hapa, kuna maneno ya wanakwaya yamenigusa. Yale maneno siwezi kuyarudia, lakini yamenigusa yakanifunza kitu chengine. Kumbe hata kama wanasiasa huko watasema maneno mengi, sisi wafuasi tutayachukua na tutayafanyia kazi, lakini ukija kwenye sehemu hizi za dini, sehemu hizi takatifu, basi unapata chakula cha roho ambacho kitakutoa kule ambapo ulipotezwa na ukurudi kwa Mola wako ambaye unamwamini. Naendelea kuwaasa viongozi pamoja na waumini, tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu, kwa sababu wanachokisema si maneno ya kisiasa, ni maneno wanaolishwa tayari na Mtakatifu.
Kwa maana kama wanalishwa kikiletwa kwetu sisi, hicho kitu kiko sahihi, na sisi tunatakiwa tukipokee na tukifanyie kazi. Hilo ni la pili. La tatu, naendelea kuwashukuru viongozi wa dini kwa kutuwezesha ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba kutuendelea kutuombea dua viongozi wa chama pamoja na serikali. Tumezoea kwamba sisi viongozi wa chama na serikali tunawajua waumini hawa wakati wa shida tu, lakini baada ya shida hatukumbuki tena kurudi kwao na kuwashukuru. Mimi naendelea kusema kama katibu wa siasa na uelezi wa mkoa huu, nitashirikiana na nyinyi bega kwa bega kuelekeza kwamba serikali kabla ya tatizo ifike na baada ya tatizo ifike, ili sasa ule umoja na mshikamano wanaohubiri viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, basi tuupate katika dini zote, tuupate katika jamii yote. Sisi ni viongozi wa wananchi wote na si viongozi wa kidini, ni viongozi wa wananchi wote. Haijalishi una dini gani, una kabila gani, unatoka dhehebu gani. Wewe ukiwa Mtanzania basi una hadhi sawa sawa na mtu aliyeko Afrika Kusini. Ukiwa hapa Pemba, ukiwa hapa Kaskazini Pemba, una hadhi na sasa mtu aliyeko Morogoro. Usiwe mtu wa kujibana, jiachie, fanya ibada yako wewe unayoiamini. Naendelea kuwashukuru sana viongozi kwamba umoja na mshikamano mlionao kati ya viongozi na waumini wenu nimejifunza kama ni mkubwa sana, kwamba kama si dini yangu ya Kiislamu, mimi Muislamu, dini yangu ya Kiislamu, yani hapa leo nimejifunza kitu kipya, yani kwenye moyo wangu kuna kitu nimekigusa. Kwa hiyo muniombee kwa Mungu ili na mimi siku moja Mwenyezi Mungu basi anipe baraka kubwa kutoka imani zenu, ili na mimi niwe miongoni mwa watu wema ambao watatajwa milele na milele, na niwe ni mtu wa mwanzo wa kumuona Bwana kule ambapo nitafikia. Lakini la mwisho, ndugu kiongozi, nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa mapokezi yako. Umenipokea, hukujali mimi ni nani, hukujali udogo wangu. Umesema wewe wakati ni kiongozi, ni kiongozi wa watu, na wewe ni kiongozi wa taasisi hii. Kwa hiyo nikushukuru sana, na Mwenyezi Mungu akulinde, aendelee kukupa afya njema, ili uendelee kutuhubiria watoto wetu, vijana wetu, wazee wetu, ili walijue neno la Mungu, kwa sababu watu bila ya neno la Mungu ndio inakutikana wabakaji tunawapata wengi, wazinifu tunawapata wengi, lakini madawa kulevya tunawapata wengi, kwa sababu watu hao wamekosa neno la Mungu. Lakini nyewe viongozi wa dini mnatumia hekima, busara, mawazo, mbinu, mnatumia maneno ya Mungu kwa ajili ya kuongoa hawa waumini wenu. Mimi nikushukuru sana mzee wangu, lakini nikushukuru sana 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 sana. Kwa pekee nataka kusema kwamba nimeshakwenda Makangale mara mbili, lakini hapa ni mfano, hapa Wete ni mfano, kanisa hili ni mfano. Leo nimejifunza kitu chengine sana sana. Salamu za mkoa wa Kaskazini Pemba chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, mzee wetu Mberwa Hamadi Mberwa, anawapenda sana na anawataka muendelee kufanya ibada zenu, wala msiogope na mjisikie mko huru ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini na katibu wetu wa mkoa Salim Suleiman Tate pia naye anawatakia, anawapenda sana na muendelee kufanya ibada zenu, wala msiogope. Na mimi salamu hizi nitazichukua nipeleke kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa nikuombe ndugu kiongozi, tumezoea kwamba Waislamu wakifanya shughuli zao wanatualika, tunakwenda, lakini nyinyi mkifanya shughuli zenu hamtualiki. Hiyo mazoea myatoe. Nyinyi mkiwa na shughuli zenu tualikeni viongozi wa chama na serikali ili tuje tuhudhurie shughuli hizo, na sisi tukiwa na shughuli tunawaalika, wala hatuogopi. Mnakuja mnatuombea dua uwanjani. Kwa nini mkiwa na shughuli msituite? Kwa maana hii nchi si ya upande mmoja, nchi ni ya watu wote, lazima wote tuwafanye ni kitu kimoja. Amani na upendo Ndiyo maslahi ya nchi hii. Niendelee kuwaomba tena viongozi na waumini, tuendelee kuombea dua viongozi wetu. Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee kutuongoza vyema, aendelee kutuongoza kwa busara, aendelee kutuongoza kwa hekima.
Imekuwa nzuri sana, nimetia moyo sana. Naona pia watu walifurahi sana kwamba kumbe tuko pamoja, watu wako chama kinatujali. Kwa hiyo kweli nimefurahi sana kwa message yako, na Mungu pia aendelee kuinue kwenye kazi yako hii mpya, majukumu yako mapya. Na tunazidi kuombea ili uendelee kuwa safi. Kwa moyo uliokuwa nao basi tunaombea sana ili Mungu azidi kukuinua kwa nafasi ambayo unayo. Ukiinuka zaidi hapo, nadhani tutapata baraka sana. Unaona hii sehemu ulionayo unatutia moyo kwa kiwango hiki. Je, ukija juu zaidi, si itakuwa tuko pamoja sana? Kwa hiyo tunaomba Mungu tu akuinue zaidi na zaidi, kama ameweza kutoa kwenye nafasi na kuwa kwenye level hii, basi nadhani Mungu wewe atakutoa kwenye level iliyopo na kukupeleka hata kwenye level ya kitaifa, na pia watu wakajua kwamba kuna fulani. Tunakushukuru sana, tumefarijika sana na ujio wako. Tupelekee salamu huko kwenye chama kwamba hakika tuko na chama, hatuwezi kukiacha, tunaendelea kukiombea siku kwa siku. Hata viongozi pia tutakuwa tunaombea siku kwa siku, sababu tunajua bila wao.